Timu yetu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, muda huu iko uwanjani na inacheza dhidi ya timu ya taifa ya Mauritania. Sasa baada ya kipindi cha kwanza kutamatika, timu ilikuwa iko bao 0-0, yani bila bila dhidi ya timu ya taifa ya Mauritania. Sasa watu mbalimbali wamekuja na hoja na kusema ya kwamba nini kifanyike. Mimi nitakuletea hoja ya mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media anaitwa YAHYA NJENGE, lakini pia ni mtangazaji wa mpira wa miguu anayetangazia vituo kadhaa. YAHYA NJENGE anasema ya kwamba kwa anavyoona takwimu za dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia namna mchezo unavyokwenda, yeye anashauri mwalimu Hemed Morocco aweze kumtoa ama kumpumzisha kiungo YUSUPH KAGOMA na aweze kumuingiza Ahmed Pipino wa KMC, licha ya kwamba Kagoma dakika 45 za kwanza alipata kadi ya njano na anavyoendelea kucheza tayari ana kadi ya njano. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo anacheza, pressure ambayo anakutana nayo, basi anakutana na wakati mgumu kiasi cha kwamba anatakiwa pumzike na aweze kuingia Ahmed Pipino, kiungo pia kutoka katika timu ya KMC. Lakini wote kwa sasa wanaitumikia timu ya taifa kwenye ile michuano ya CHAN. Niandikie ushauri wako hapa kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili, nini kifanyike ili timu ya taifa iweze kufanya vizuri zaidi.